Karibu Tuzo Online.
Unaonaje? Kuna nafasi ya kupenya kwenda kwenye makundi ambayo wao wanasema wameshazoea huko?
Hapa nitakuwa nazungumzia vibonde wangu kwa sababu vibonde wangu wote, Simba ni kibonde wangu, hata huyo Augusto sijui ni kibonde wangu, Di Agosto pia naye ni kibonde wangu vile vile, kwa sababu level za Simba, Augusto, sijui hao nani Ledialo, Awazalani ndo level hii ya kina Simba.
Agosto Kwamba wapo level moja.
Level moja tu. Watu wanadhani kuanzia labda ugenini ndo ujanti. Sio kweli. Kuna timu zingine si kama Yanga hatupendi kuanzia ugenini. Sisi tunapendaga kuanzia nyumbani ili tukamalizie kule ndo nyumbani zaidi. Unajua kuna raha yake kumpiga mtu kwake. Yaani kumshona mtu kwake. Alafu sisi maana nyingine, ngoja nikupe maana.
Kama mlivyomshona Zalani ugenini.
Nini maana? Nini maana ya kuomba mechi yetu tuanzie nyumbani hapa Tanzania? Ni kwa sababu tunataka tukishamshona na kule Al Hilal, gari la ubingwa lile tulilofanyia ubingwa la Uganda linakuja, liko njiani. Tushaliomba kabisa linakuja, tushaliagiza.
Yaani kwenda makundi mrudi na gari la ubingwa.
Makundi Tushe sherehe babu tena. Sisi tunaweka sherehe, mtu ache katika hilo, mtu ache.
Sherehe ya kuingia makundi.
Tunajua tulikotoka, tunajua tunachokifanya. Tunaweka sherehe kubwa kweli kweli, Afrika nzima itashangaa. Itahisi kama timu imebeba ubingwa, lakini kumbe ni sherehe za kuingia hatua ya makundi, kwa sababu kwa mara ya mwisho si kuingia ni 98. Ni mbali sana. Kwa hiyo Sio tu kuingia makundi.
Hatua ambayo wenzenu hawatawaiwazia.
Ni sherehe ya mafanikio ambayo tutakuwa tunaona sisi timu yetu imepiga hatua, tumesajili timu nzuri, tumewekeza uwekezaji mzuri, kwamba wananchi sasa tuko barabara, tunaongozwa na viongozi vijana. Kweli ndo mabadiliko yanayotakiwa. Yes, na tunaamini njia pekee ya kwenda fainali ni sisi kuingia tu makundi. Tukiingia makundi, fainali ya kwetu Hii hapa, kwa sababu hatuna mpinzani.
hii hapa.
Wakina Mamelodi wa kawaida, wakina Esperance, wakina Simba ndo kutushana nampiga 8 kwangu 4.
Wewe unakubali kwamba Simba mtakutana naye makundi?
Sasa huyu atakuwa amemuonea kwa sababu anakufa zote.
Anakufa mechi na Di Agosto.
Anasema kama akiingia makundi afu wakitupanga kundi moja, Simba atakuwa tumemuonea kwa sababu atapigwa mechi mbili. Ugenini atapigwa, nyumbani atapigwa. Uwezo huo tunao. Yeye hilo analijua, kwa hilo hatuna ubishi. Labda hao wengine hao kina nani hao watakao tupangia nao, na wenyewe moto ni ule ule. Yaani wasijidanganye kwamba eti leo tuko ugenini, wakija kwetu sisi hatuna uwanja wa ugenini. Sisi tunakupiga popote. Muulize Ahali, ana historia yangu. Huyo Ahali hajawahi kunipiga bao ndani ya dakika 90. Yaani amenifunga akapata ushindi ndani ya dakika 90. Hajawahi.
Hajawahi wapi? Kufunga wapi? Hapa au kwao?
Yaani kote ndani ya dakika 90.
Si huyu alikufunga bao moja mpona Cannavaro hapa Taifa?
Alinifunga moja?
Al Ahly alikufunga.
Hapana, Yanga hajawahi kupoteza Yanga mbele ya Ahali hapa Tanzania.
Mkaenda kule mkatoka moja moja.
Yaani wewe unazungumzia sio kuruhusu bao. Yaani kwamba umenifunga dakika labda ya 70, mechi ikaisha 1-0. Ukanifunga bao labda dakika ya 20, mechi ikaisha, wewe umeshinda. Ahali hajawahi kupata ushindi huo. Mechi zote alizoshinda Ahali kwangu, ameshinda katika muda wa nyongeza. Ndo mechi alizoshinda Ahali kwangu.
Kwamba kwa matokeo ya jumla au matokeo yepi?
Matokeo ya jumla yote. Hajawahi kupata ushindi hivi, yani kama walivyoenda Simba, wakala ndani ya dakika 25 goli 5. Hapana, Yanga hajawahi kupatwa na kitu kama hicho. Yaani wale Waarabu wale wa Egypt hawapendi kabisa timu inayoitwa Young Africans, kwa sababu siku zote tukienda kule mashabiki wa Ahali ni hivi, mwanzo wa mpira mpaka mwisho wa mpira ni hivi, mwanzo wa mchezo mpaka mwisho wameshika mashavu. Hakuna baruti, hakuna sijui nyimbo, hakuna ni pila safi, soka safi na walionyesha Yanga kule Egypt. Tunaheshimika. Hivi karibuni nimesikia wanataka kutujengea sanamu kule Egypt.
Nyinyi hapa.
Sisi hapa tunataka tujengee sanamu kule. Sasa sisi Ahali.
Mnajengewa na nani sasa?
Kwamba Ahali wanasema hawajawahi kukutana na timu iliyowapa upinzani Afrika kama Yanga. Ahali wao ndo wanasema, fuatilia hiyo habari. Hakuna timu.
Hizo unatupa za ndani kabisa.
Mimi nakupa ukweli, sio za ndani, huu ukweli. Watu wanajua lakini wanaficha. Ila Ahali hakuna timu imewahi kukutana, yani Ahali hajawahi kukutana na timu ikamsumbua kama Yanga. Yanga ile. Sasa Yanga hii itakuwaje? Tunapiga hapa 3, kwake tukaenda tunapiga 3 kama kawaida yetu.
Mtamani mwanze naye.
Si tuko tunamtaka raundi ya kwanza. Sema basi sio wamechengesha chengesha vipi? Sisi tuko tunategemea tukimtoa huyu Zalani tunakutana na Ahali au Raja Casablanca. Wametuzima data kabisa. Yani wametukata kabisa pumzi ya watu. Kafa na roho mbaya. Tuliomba sisi mechi yenye upinzani. Na ndio maana tuko tunamtaka Raja, Tulikuwa tunamtaka Wydad, tulikuwa tunamtaka Al Ahly. At least hata TP Mazembe kidogo angetupa changamoto, lakini hizi timu zingine zingine, sui Simba, sui Al Hilal, sui St George, hao akina sui Club Africain, hao tungepiga hata 9. Basi tu. Ngoja tumuoneshe huyu kwanza show kama mzaha wake aliofanya, tunachukua mamipira yake yote, tunachukua dhidi ya Al Hilal.
Au bwana Makame, mimi nikupe nafasi sasa ya mwisho. Pengine unaongea nini sasa? Unawaambiaje upande wa pili wanatoboa watoboi, lakini pia nyinyi mnaenda mwendi?
Kwanza upande wa pili niwaambie kabisa, njia salama ya kukwepa aibu, bora waende shirikisho. Klabu bingwa kugumu sana. Klabu bingwa ni kugumu.
Ambako msimu uliopita walifika robo finali.
Ambako walifika robo finali huko kwa wenzao. Wenzao wote ambao sio mabingwa hapo huko. Sasa wenyewe hata sio mabingwa wanashoboka na michuano mikubwa. Waende shirikisho. Mimi ushauri ni bure. Kwa hiyo mtu akiuchukua ushauri wangu, asipouchukua mimi sielewi, ila nawashauri Simba ni bora wakaenda kombe la shirikisho kwa wadogo wenzao. Huku ni sisi wanaume mabingwa wa manchi. Wenyewe sio mabingwa, ni vyema wakaenda kwa wenzao.
Sina nafasi nne walitengeneza wenyewe hizi za upendeleo
Wametengeneza nne vipi sasa? Aja hapo pointi za Namungo zipo, pointi zangu zipo, na ndo kama hivi nimerudi kibabe mwanaume.
ambazo zako ni 0.005.
Yaani mimi ndo nimewabeba timu zote. Mimi si ndo bingwa wao. Leo hii hata kama kuna press, timu zinaitisha press. Kila nchi itoe timu moja, ataenda nani? Naenda bingwa wa nchi, nitaulizwa wewe bingwa wapi? Bingwa wa Tanzania. Sasa Simba akiulizwa wewe bingwa wapi, anasema bingwa wapi?
Makame, nyewe mlipita pia kwa mgongo huu.
Nasema hawa waende huku shirikisho. Kama wanakaidi, naomba waingie makundi, ila watakuja kunishukuru.
Sasa makundi hao si washazoea?
Kipindi walikuwa na hela. Unajua hii michuano bila pesa hauwezi kufurukuta.
Kwamba hela zao zimeenda wapi sasa hivi?
Mo amefilisika, atoi hela tena. Sio amefilisika kwenye makampuni yake, lakini amezidisha ubahili. Maana Mo ni bahili kweli kweli, hawezi kutoa. Yule ni Muhindi ujue. Hela ya Muhindi ngumu. Usije ukategemea hela ya Muhindi kama ya Mwarabu. GSM anavyomwaga mifedha tu kila kukicha minoti na mwagika Jangwani. Yaani pale sasa hivi Jangwani hamna mle ndani haugusi sakafu. Ni manoti tu unatembea. Ukikuta 10,000 imedondoka unaokota tu. Wewe unaweka, usiulize. Hela nyingi.
Chukua sepa.
Hela nyingi zina, yani pale ile Jangwani pananuka fedha pale sasa hivi. Pale Jangwani pale ni harufu ya fedha tu. Kwa hiyo nawaambia huwezi ukafanya michuano ya Afrika vizuri kama hauna hela, kama ambavyo hawana Simba. Simba walitikisa hii miaka miwili kwa sababu Mo alikuwa anatoa hela. Lakini sasa hivi wamefika hatua kwenda kuwasajili wakina Kiombo. Sasa hivi wamefika hatua kwenda kuwasajili wakina Akpan. Sasa hivi wamefika hatua kwenda kumchukua Mgunda Tanga. Njaa mbaya ndugu zangu. Kwa hiyo watani zangu na washauri waende shirikisho, klabu bingwa wachane nako. Hata kama watakuwa na uwezo wa kupambana kwa masifa sifa, waache sifa zitawaua. Wasiwaige Yanga. Yanga tumejipanga. Yanga tuna hela. Yanga tuna mafundi wakina Stephane Aziz Ki, kina Super Bernard Morrison, wakina Fiston Kalala Mayele, kina Yannick Bangala Litombo, kina Loma Lisa Mutambala, wakina Juma Shabani Sojaa Pemba. Kwa hiyo usiige, tuache huu mwaka wa kwetu.
Vyuma kweli kweli. Bwana, tuage basi na msemo wa mwisho kabisa.
Msemo wa mwisho ni kwamba Simba wasitake kujifananisha na Yanga. Yanga tuko juu. Mashabiki wa Yanga ninawaomba mnaonisikiliza, twendeni tukaendeleze rekodi yetu ambayo iliigwa hapa katikati na Simba, lakini wameshindwa rekodi ya kujaza uwanja. Twendeni tukajaze uwanja, twendeni tukateteme, twendeni tukashangilie. Akija hapa Al Hilal, tunamaliza mchezo wetu hapa, tunaenda kule tunapiga mbili tu, mchezo umeisha. Hii ndio Yanga Afrika, hatutishiwi sisi. Mtu mzima hatishiwi nyau, si pusi hawa, hatutishiwi pusi sisi. Sisi tunajua kuchinja tu, kutetema tu. Wachambuzi wanaoitisha Yanga kwamba Yanga sio wana hofu, Yanga watawashiwa mamoto. Hivi kweli wewe Bernard Morrison unamtishia moto? Tena nawaambia akitupia goli kule, anachukua lile baruti Morrison anaanza kukimbia nalo. Si mnamjua? Alafu kitu kingine cha ziada na cha mwisho kabisa ni kwamba kuna jamaa yangu yuko ni mwandishi wa habari huko Sudani. Kule mashabiki wa El Merreikh wanawatia pressure sana wale mashabiki wa Al Hilal.
Muda wote wanamuonesha Mayele tu, unamuona huyu, umemwona? Muda wote ni hivi. Unakwambia wanapigwa pressure wale, wanaweza wasije wale. Mimi nakwambia wanaweza wasitue hapa akakubali aishi.
Bwana Makame, mimi nikushukuru sana.
Shukrani sana.